Afrika.
Kwa hiyo ile kauli walionayo Mikoi Kisugu unaenda kwa kanda Young Africans tarehe 16.
Yes, dhamira, nia ya Simba, kuna kila mechi tunakwenda kupata matokeo. Na namna ambavyo tunajipanga, kuna namna ambavyo tunarudisha mataji, lazima tushinde mechi ambayo ilikuwa mbele yetu. Tunajua mechi ambayo ilikuwa mbele yetu dhidi ya Mtani tarehe 16. Lakini nimesema na nitaendelea kusema, nendeni mkamwambia Ali Kamwe kamdomo kitamponza. Password yake na mimi 016 inshallah. Aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema, tutakutana.
Amesema namba yake amefuta.
Ushaambiwa kwamba namba yako ameitoa bwana. Wewe yeye msemaji mkubwa.
Yes, waandishi mtanisaidia. Nakubali kwamba namba yangu amefuta kwa maelezo yake, lakini mimi kaka yake hawezi. Kaambia tu nyinyi waandishi wa habari. Lakini nendeni mkamwambie kaka yako anasema namba yake umefanyaje? Umefuta. Lakini ninachomwambia tarehe 16 0 16 tunayo sisi. Inshallah Mungu ikimpendeza. Niwaambie waandishi wa habari wote natoa ofa. Yanga akifungwa goli mbili mwanaume natoa wote kwa shilingi 20,000 20 kwa waandishi wa habari nchini.
Yanga
Akifungwa goli mbili mwanaume natoa 20,000 20 kwa waandishi wote wa habari.
na Simba.
Tunahifadhi maneno Kisugu.
Bwana Mikoi, wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao ulisema mechi ya tarehe 16 hau fresh kuja ile mechi ya tarehe 16 kwa sababu ni mapema sana.
Yes, hifadhini. Kamera zina yes.
Kwa kikosi ulichokiona leo cha Simba bado unabaki na msimamo kama
Sikuzungumza kwa sababu ya kikosi.
kwa hiyo
Nilizungumza kwa sababu ya ratiba ngumu namna ambavyo ilivyo. Lakini mwenye mpira ameshaamua, hakuna namna. Tuko tayari, mwalimu ameshaandaa timu. Na tarehe 16 tunaita timu na kuja kupambana. Lakini mwalimu anajua tuna mechi tarehe 16, tuna mechi ya tarehe 20 Gaborone kule Botswana. Otherwise hakuna namna. Sisi ni timu ya mpira, tumechajili wachezaji 30, mwalimu atajipanga kuna namna ambavyo anatengeneza plani nzuri. Tutacheza tarehe 16, tutacheza tarehe 20 na inshallah tunakwenda kupata matokeo mechi zote. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo. Siku zote anayetangulia anatumia akili nyingi kumziba yule ambaye aliyekuja asiweze kufanya. Waandishi mmekuwa mashahidi, tamasha bora la vilabu bara Afrika, mliona? Wataweza? Wewe mbona hivi? Si useme.
Wanajipanga na wao Kisugu.
Wacha endelee kujipanga, lakini mtakuja mtaona, lakini sisi tuko vizuri. Siku zote unapoenda kuanza jambo lolote ukitangulia, ukiamini kuna mtu ambaye anaweza kuja, unaweza kwenda kulifanya katika overconfidence. Jambo letu tumefanya katika overconfidence. Tiketi siku mbili, nasikia sasa hivi watu wanatembea na mivuli kama uyoga. Nauza tiketi.
Bwana Kisugu, mimi nimefurahi kwanza kukuona, lakini pia nimefurahi kuiona timu yenu.
Na mimi nimefurahi, hali mzuri kukuona umependeza, umeona wachezaji wa Simba, umeona tamasha bora. Mimi naamini hata wewe umeenjoy.
Sasa tumeona kikosi cha Simba, Kisugu, manake hii ndio timu tunaenda nayo kwenye msimu. Unaiona timu yako kwenda kuchukua makombe yote?
Yes, tunapokwenda kusema Ubaya Ubwela season 2 ndio hii. Ubaya Ubwela season 1, waandishi mlikuwa mashahidi, tumekwenda kucheza finali ya shirikisho barani Afrika. Ubaya Ubwela season 2, kuna namna ambavyo tunaweza kurudisha mataji Msimbazi. Tarehe 16 tunaanza na taji la kwanza. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, CRDB Federation Cup na klabu bingwa barani Afrika. Tuko vizuri.
Kisugu, watu leo kwenye mitandao Kamara ndo story ya mjini.
Wao katika mtazamo wao. Lakini mimi ukiniuliza nasema wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri. Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa quality ambayo tunaamini kwamba wanakuja kusaidia Simba Sports. Lazima tuchukue nafasi hii tupongeze sana management ya Simba. Tumpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo. Tumpendekeze sana Mo, tumpongeze sana mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Amefanya kazi kubwa ya kupointi wachezaji. Kamati ya usajili imekwenda kutekeleza. Tumeona namna ambavyo kikosi chetu tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Lakini niseme waandishi wa habari kitu kimoja. Nyinyi ni wajumbe muhimu sana kwetu kutuwakilisha katika sehemu nyingine. Nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba wana deni. Nendeni mkawaambie viongozi wa Simba wana deni. Mashabiki wa Simba hawa kila ukicha wanatimiza majukumu yao vizuri. Miaka 4 Simba hatujachukua tournament yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tunakwenda kuuza tiketi siku mbili kabla ya mechi. Hao ambao wamechukua ubingwa wao futi kafuti bado wanahangaika barabarani, tiketi wanazo. Hii maana yake nini? Maana yake mashabiki wa Simba wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Sisi tunachokiamini mashabiki, tulichokifanya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hili ni deni kwa wachezaji wa Simba. Hili ni deni kwa management ya Simba. Tunachohitaji mashabiki wa Simba mwaka huu kuona namna iwe isiwe, waue, wachinje, wakabe. Tunahitaji ubingwa.
Kisugu, kuna watu wanasema kikosi cha Simba.